Akiongea nje ya ukumbi wa Bunge, Gonzalez amesema Simba ina malengo makubwa kimataifa, hasa kuwa mabingwa wa michuano ya ndani ya nchi na ile michuano ya kimataifa.
Tujipange kwa ajili ya Azam. Wiki hii tuna mechi ngumu mbili, na kuanzia Jumatatu, Jumanne tunasafiri kwenda Kongo kwa ajili ya mechi yetu ya Champions League ya AS Vita. Tuendelee kutuombea, kwanza kutoa support kwa mwalimu na benchi la ufundi na wachezaji, na
Kila kikombe ambacho Simba inashiriki tunakichukua, na kwa kuanzia ni ligi kuu lazima tu, hii tunahakikisha kwamba tutachukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia FA tutachukua. Klabu bingwa ndoto yetu ni kufika angalau katika hatua hii nusu fainali, lakini lolote linaweza likatokea ukatukuta tuko kwenye fainali. Mafanikio ya Simba tunaamini kwamba yatakuwa chachu kwa vilabu vingine hapa nchini, kwa sababu tumeona kwamba Simba sasa ni brand kubwa katika Afrika. Kwa hiyo unapoizungumzia Simba tayari unaizungumzia Tanzania. Kwa maana hiyo pia vilabu vingine hivi vinaweza vikafuata nyayo za Simba kimya kimya, lakini kwa sasa Simba ndio tupo kwenye another level.
Kesho timu ya Simba inaanza kuvitumikia viporo vyake vya ligi kuu kwa kucheza na timu ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam kucheza dhidi ya timu ya Azam FC, ambapo ameahidi kuishushia kipigo kikali timu ya Dodoma Jiji katika mchezo huo wa kesho.
Kesho tumejipanga kwa ajili ya mechi yetu na Dodoma FC. Timu imefika leo asubuhi alfajiri. Kesho tunakuja kupambana kupata zile point 3, na Ijumaa asubuhi alfajiri tunaondoka.
Wote mmeona mashindano haya ya Super Cup ambapo timu imefanya vizuri, na tunaamini muunganiko na mwalimu mpya aliyekuja itaongeza kitu katika ligi ya ndani, lakini pia katika mashindano yale ya klabu bingwa. Ni kuwaombea tu kama Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia, kuwabariki, kusiwe na majeruhi yoyote, lakini tunaamini kwamba timu imeandaliwa kushindana.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, ITV saa 1.